Ni Kiswahili, Kifaransa.
Tuende na Kifaransa.
Okay.
Kinapanda?
Yes.
Kifaransa kinapanda.
Yeah, bonjour.
Bonjour. Bonjour.
Eh? Ça va?
Bonjour. Ça va.
Okay.
Ça va bien.
Turudi tu kwenye Kiswahili.
Turudi kwenye Kiswahili.
Eh.
Wewe lugha ngapi unaongea?
Mimi naongea lugha
Acha kinyumbani.
na acha ni kinyumbani nikitoe. Naongea Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Yeah.
Duchu, umeonaje msimu wa ligi mpaka hivi sasa? Zimesalia mechi 5 kutamatisha msimu huu mkiwa mnalifukuzia kombe la ligi kuu ya NBC, lakini mechi 5 ni ngumu kwa kila timu.
Yeah. Msimu ni mzuri na kwenye msimu huu kumekuwa na vitu vingi bora na vikubwa, na hasa ukizingatia timu zote zimeweza kujiandaa vizuri, ambazo zimeweza kufanya ligi kuwa ngumu mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo ukiangalia mwaka jana katika hatua hii kulikuwa kunaonekana kwamba bingwa anaweza kuwa mtu fulani, lakini mpaka mechi ya mwisho bingwa ndo akaamuliwa. Lakini naona msimu huu pia unaenda kuwa mgumu zaidi ya mwaka jana, kwa sababu ukiangalia bado zimebaki mechi 5 na gap ni la pointi 2. Kwa hiyo yoyote anaweza akachukua ubingwa ambaye atapoteza mechi yoyote anaweza akachukua ubingwa.
Ipi ni mechi ngumu mmecheza mpaka hivi sasa, na kwako unasema ile mechi ilikuwa ngumu na ilitupa shida?
Mechi zote ni ngumu, hususan unavyokuwa vilabu vikubwa hivi unavyokutana na timu yani tofauti, lazima mechi ziwe ngumu kwa sababu kila mtu anataka kuonesha kwamba yeye pia anataka nafasi ya kuja kucheza Simba. Kwa hiyo mechi zote sisi tunazokutana nazo ni mechi ngumu sana, na hata ukiangalia tunapata inawezekana tukawa tunapata matokeo, lakini ni kutokana na juhudi za wachezaji na upambanaji wao, lakini mechi zote sisi tunazokutana nazo ni mechi ngumu, haijalishi FA, ligi, mechi zote sisi tunakutana na upinzani wa hali ya juu sana.
Duchu, unazungumzaje mashabiki wa Simba? Kuna baadhi ya mechi ulikuwa unacheza na jukwani wanasema hivi, Duchu kaza, hakuna kutoka.
Yeah.
Yani wao wanatamani wewe uendelee kupambana na usitoke. Hii ni moja ya mechi ambazo mlicheza Isamuhyo.
Kwanza yani ukishakuwa mchezaji unatakiwa ujue kwamba unapofanya vizuri mashabiki watakuwa na wewe, unapofanya vibaya mashabiki hawatakuwa na wewe, na ni lazima ukubali kwamba unapokuwa mchezaji, ili lazima utimie, lazima ukutane na hivyo vitu viwili. Kuna muda unaweza ukawa unacheza mashabiki wanakuzomea, ni kawaida katika mpira. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ambavyo unachukulia na anyway jinsi unavyojiweka. Mashabiki siku zote wao wanataka vitu vizuri. Na hata kipindi ambacho timu ilikuwa inapitia kipindi kibaya, tulikuwa tunaona kelele zilikuwa nyingi za mashabiki. Kwa hiyo kama wachezaji tungesema kwamba tusikilize sana nje kuliko kufocus na kazi yetu, nadhani tungesiwafika hapa. Kwa hiyo mashabiki ni part ya mchezo. Kwa hiyo pale unapofanya vizuri watakuwa na wewe, na pale utakapofanya vibaya hawatakuwa na wewe, watakuwa na kuletea zile vile, yani tunasema hawatakuwa na wewe kwamba wanakushangilia kwa uzuri, watakuwa wanakushangilia kwa baba bana, fanya hivi fanya hivi. Na kama unavyojua ligi yetu ya Tanzania na mashabiki wetu hapa.
Aya, nataka unitajie kikosi chako bora kikiwa zisalia mechi 5 cha msimu huu.
Cha msimu sasa ligi haijaisha
Simba kisalia mechi 5, yani wala unaona unaingia hapo yani kwenye first 11 yako.
kwenye first 11 kikosi cha ligi kuu.
Duchu. Tunaanza golini.
Golini kama kawaida Hussein Abeli. Tukitoka golini namba 2.
Namba 2.
Namba 2 atacheza Shomari Kapombe. Namba 3 Nickson Kibabage.
4.
Namba 4 Hussein Mbegu. Namba 5 yuko wapi huyo? Jina lake mimi siwezi kulitaja.
Ni nani?
Yule pale yule msau.
Rushine De Reuck.
Asante maana sijanywa chai. Namba 6 atacheza mwanangu Kagoma. Namba 7 Ladack Chasambi. Namba 8 Morris Abraham. Namba 9 bwana.
Akina nje ya Simba kikosi chako mpaka namba 8.
Bado sasa sijamaliza.
Haya sawa, twende namba 9.
Namba 9. Namba 9. Namba 9, namba 9. Kuna striker mmoja hivi yupo Pamba anaitwa nani yule? Nani? Nani sijui ni Mkenya. Nani Tigisi si. Yule namba 9, namba 10 atacheza huyu jamaa wa nani
Wa nani?
Huyu jamaa wa JKT nani huyu?
Namba 10.
Huyu nani?
Huyu Peter Paul Peter.
Paul Peter. Kasunda.
Paul Peter Kasunda namba 11 Clatous Chota Chama.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Timu yako kwenye World Cup.
Sema sasa mimi timu yangu kwenye World Cup bana na mashaka nayo.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona tushaanza kuvurugana mapema.
Ufaransa.
Yes. Ah, umejuaje?
Timu hiyo ndugu yangu. Chama langu.
Nini chama lako? Yeah, naona tumeshaanza kuvurugana mapema lakini Mara nini?
Mara mikono mara.
Ah, sasa hiyo tena sijui itakuwaje lakini Yeah, tuiombee.
Tuiombee.
Napenda wanavyocheza, napenda wachezaji wao jinsi walivyo.
Uzuri tunapenda mpira mzuri.
Yeah. Kwa hiyo nipo Ufaransa World Cup.
Shukrani sana.
Asante sana.